Hallelujah.
Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uzima, asante kwa afya, asante kwa pumzi. Ona Bwana, ni wasaa mwingine umetupa tena wa kusogea madhabahuni pako tupate kula na kunywa kile chakula ambacho umetuandalia siku ya leo. Tazama Bwana, tuko tayari, mimi na msikilizaji na mtazamaji atakaye kwenda kufuatilia mafundisho haya. Tufundishe Bwana, tuelekeze tukapate kuelewa, na zaidi tujalie neema ya kuweza kuyatendea kazi yote utakayosema na sisi, katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Nakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo mahali popote ulipo, mwana wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake tena tumerejea mahali hapa kuendelea na somo. Somo letu ambalo tunaendelea nalo ni somo lenye kichwa cha somo kinachosema jinsi ya kuishinda dhambi inayokutesa, hususan tukijaribu kuangalia dhambi ya uzinzi na uasherati. Kwa neema ya Mungu, Mungu ametupa neema kuangalia sehemu ya kwanza ya utangulizi, lakini zaidi sehemu ya pili tukizungumza kwa habari ya dhambi hii na hatari iliyopo katika dhambi hii kama jinsi ambavyo tuliweza kuangalia katika sehemu ya pili. Na Mungu ametupa tena neema ya kuja hapa kuendelea na sehemu ya tatu, lakini sehemu hii itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa, ikizungumza kwa habari ya namna ya kuishinda dhambi hii ya uzinzi na uasherati kwa kutazama vichocheo vya dhambi hii ya uzinzi na uasherati na namna ya kuvishinda. Kumbuka katika masomo yaliyopita tulijaribu kuzungumza kupitia andiko la Mithali 26:20 ambalo linasema moto hufa kwa kukosa kuni. Na hapo ndipo tuliweza kupata msingi rasmi kabisa wa jinsi gani ambavyo tunaweza tukaishinda dhambi yoyote. Kila jambo lina vichocheo vyake au kila jambo lina vishawishi vyake. Na tulizungumza tukasema ya kwamba shetani anahubiri na hata Mungu pia anahubiri. Vile ulivyo inatokana na mahubiri yapi ambayo unayasikiliza. Mahubiri ya shetani au mahubiri ya Mungu aliye hai. Mahubiri yoyote unayoyasikiliza na kuyaona ndiyo ambayo yanakupa chaguzi binafsi ya kufanya maamuzi pa sehemu gani ya kuweza kukaa. Na ndio maana tukasema utakatifu ni maamuzi, lakini pia kutenda dhambi ni maamuzi. Ninarudia tena kusema, kumbuka, shetani hamlazimishi mtu kutenda dhambi, bali shetani anachokifanya hutengeneza mazingira ya ushawishi ambayo nia yake ni kukufanya wewe uweze kutenda dhambi. Lakini jambo la kuja kutenda dhambi ni la mtu mwenyewe binafsi, na ndio maana shetani hatahukumiwa kwa sababu ya makosa yako, bali kwa sababu wewe ulitenda dhambi ile. Nakumbuka maandiko yanazungumza katika Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 8 na wa 9, yanazungumza kwa habari ya shetani kama mshtaki wetu. Yanasema yeye ni mshtaki wetu. Anaenda kutushtaki nini? Anaenda kutushtaki pale tunapotenda dhambi ambapo ni kinyume na neno la Mungu. Na shetani anapoenda kutushitaki huenda na neno la Mungu ya kwamba Mungu umeamuru kwamba mtu huyu asitende hivi na hivi, lakini mbona anatenda? Haendi kujishtaki mbele za Mungu ya kwamba mimi ndiye nimemsababishia mtu huyu aweze kutenda dhambi. Ukielewa hivi, hautakuwa na sababu ya kupata visingizio vya dhambi kwamba hivi nilivyo ni shetani. Hapana. Mungu ametupa maamuzi ya kuchagua, na Mungu ametupa neema kupitia yeye. Tunapomwamini yeye, anatuwezesha kuweza kushinda yale ambayo yameshindikana maishani mwetu. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Kwa hivyo hivi leo tutakwenda kuangalia vichocheo vya dhambi ya uzinzi na uasherati na namna ya kuvishinda. Kwa nini watu wengi wanashindwa na dhambi hii ya uasherati na uzinzi? Kwa nini hata sasa bado umejaribu kuamua na kusema ya kwamba kuanzia leo sitaweza tena kufanya dhambi hii, lakini kwa nini watu wengi wanashindwa kuacha au wanashindwa na dhambi hii ya uzinzi na uasherati? Yamkini dhambi zingine zote wameweza, sio waongo, sio wakaidi, sio wenye viburi, lakini wajapo katika dhambi hii hali ya tamaa inawajaa, ili hali bado wanamtumikia Mungu, ili hali bado wanaimba kwaya, ili hali bado Ni mwana maombi kabisa mzuri, anaomba sana, lakini bado kuna kutamani ndani yake, lakini bado uzinzi umefanyika kama vazi lake. Tunakwenda kutazama, watu wengi wanashindwa na dhambi ya uzinzi na uasherati kwa sababu hawajafanikiwa kuondoka katika vichocheo vya dhambi hiyo. Kumbuka, kila dhambi ina vichocheo vyake, ambavyo vichocheo hivyo ni mazingira ambayo shetani huyatengeneza. Nia ni kukuonyesha njia wewe uweze kuangukia katika dhambi hiyo. Kumbuka, mazingira ya dhambi siku zote huwa ni ya kuvutia, siku zote huwa yanafurahisha moyo, lakini usipojua ya kwamba hayo yote ni mazingira ambayo shetani anayeweka mbele zako, nia ikiwa ni kunasa nafsi yako, ninakwambia kwamba utafurahia ukizani ya kwamba unachokifanya ni burudani au unachokifanya ni kiburudisho, lakini ni uangamivu wa nafsi yako. Dhambi siku zote na shetani anavutia sana, lakini mwisho wake ni mauti, kama tulivyotazama katika sehemu ya pili. Sasa viko vichocheo vya dhambi ya uzinzi ambavyo mtu anatakiwa kuvifahamu. Yako mazingira ambayo hata kama tukikuombea namna gani, kama hautafanikiwa kutoka katika mazingira hayo, itakuwa ni ngumu sana kuweza kuishinda dhambi hiyo. Watu wengi wanaomba, wengi wamechukua hatua za kufunga, lakini kwa nini bado wanarudia katika hali zile zile za kujikuta wameanguka katika dhambi yoyote? Ni kwa sababu bado hawajafanikiwa kutoka katika mazingira ambayo yanawapelekea wao kupata ushawishi wa dhambi. Kumbuka, Mungu ametupa akili na Mungu amemuumba mwanadamu katika hali ya juu sana, kiasi kwamba hakuna kiumbe chochote chenye akili hapa duniani kama mwanadamu. Sasa akili hizi zinaweza zikawa ni ufunuo wa Mungu ambao anataka sisi tuweze kuzitumia vema ili tuweze kumshinda yule shetani, lakini kuzishinda tamaa za dunia, lakini pia kuishinda dhambi. Kuokoka ni jambo la kwanza, lakini Mungu anatuhitaji baada ya kuokoka tuweze kuishi maisha ya ushindi, maisha ya utakatifu ndani ya Kristo Yesu. Na ndio maana Mungu anatupa masomo haya ili kuhakikisha ya kwamba anamhukumu mwanadamu katika haki wakati huo utakapofika. Hebu jaribu kufikiria kama Mungu anakufundisha hivi, halafu na unasikia mafundisho haya, halafu baadaye Mungu aje akuhukumu kwa sababu ulishindwa kuishi matakatifu, ili hali alikupa njia za kutoka katika kifungo kinachokusumbua, kifungo cha dhambi ambacho ni utumwa wa dhambi wa yule ibilisi shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tuangalie mazingira au ushawishi au mahubiri ya uzinzi na uasherati ambayo unatakiwa kuyaepuka ili uweze kuishinda dhambi hii. Kumbuka tunazungumza, tunasema kwa nini watu wengi wanashindwa na dhambi ya uzinzi na uasherati? Ni kwa sababu wanasikiliza mahubiri ya shetani, yaani bado hawajafanikiwa kutoka katika vichocheo vya dhambi au vishawishi vya dhambi ambavyo shetani anaweka mbele yao. Vichocheo vya dhambi hivyo ni vipi sasa? Ndivyo tunavyokwenda kuvitazama mahali hapa. Ungana nami uweze kubarikiwa, lakini upate kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Mahubiri ya kwanza au vichocheo vya kwanza ambavyo shetani anavihubiri mbele ya mtu kupitia dhambi ya uzinzi na uasherati ni kuambatana na marafiki wabaya wenye mazungumzo mabaya. Yaani kwa ufupi tunaweza tukazungumza kwa habari ya mazungumzo mabaya. Tunazungumza kwa habari ya mambo ambayo unatakiwa kuyaondoa na kuyaepuka maishani mwako ili uweze kushinda dhambi ya namna yoyote, hasa dhambi ya uzinzi na uasherati ambayo imelimeza kanisa la Bwana na dunia hii ya sasa, dunia ya uovu. Maandiko yanazungumza katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15 na mstari wa 33, yanazungumza yanasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kitu ambacho kinaharibu tabia ya mtu ya kwanza ni mazungumzo mabaya. Hebu jaribu kufikiria marafiki ambao umeambatana nao hata sasa. Ingawa bado uko kanisani unasali, ingali unasema umeokoka, lakini bado marafiki ulionao ni marafiki wanaoipenda dunia, yani ni marafiki wabaya. Maandiko yanazungumza katika kitabu cha Mithali, Mithali ile sura ya 13 na mstari wa 20, yanazungumza hapa Yanasema kwamba enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Nasikia maandiko yanavyosema, enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimeharibu wengi ni marafiki wabaya, marafiki ambao wana mazungumzo mabaya. Mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema kwa sababu yanamfanya msikilizaji kuwa aina na tabia ya mazungumzo anayoyasikia. Hauwezi ukasema wewe ni nuru halafu ukachangamana na giza ukawa salama. Jaribu kufikiria marafiki ulio nao wanazungumza vitu gani, vipaumbele vyao ni vipi, wanapenda vitu gani. Kama ukigundua ya kwamba marafiki ulio nao wanaupeleka moyo wako katika dunia, lazima ujue ya kwamba wataiharibu tabia njema ya kimungu iliyoko ndani yangu. Haya ni mazingira mabaya ambayo shetani anaweka mbele yako, mazungumzo mabaya. Hebu jaribu kuangalia hata wazee wa leo wakikutana vijiweni, maneno au mambo wanayozungumza ni kwa habari ya wanawake. Angalia mazungumzo ya vijana, angalia mazungumzo yao hata katika simu, katika meseji, ni mazungumzo ya uasherati na uzinzi. Oya mwanangu, ni aje? Vipi kuhusu yule dem, umemwonaje? Na kadhalika. Halafu tunasema mtu huyu ameokoka na anaimba kwaya na anaimba nyimbo za Mungu na anamtukuza Mungu. Hapana. Marafiki ulio nao wanaharibu tabia yako njema, kwa sababu ni lazima tu, hata kama usipopenda, yale unayoyasikiliza yataambukizwa ndani yako. Mtu anapokuwa anazungumza chochote kile, kina transfer au kinasafiri kwenda ndani ya moyo wako. Umetembea naye siku ya kwanza, siku ya pili, wiki, mwezi, mwaka, lazima utajikuta kwamba umekuwa mtu wa tabia ya yule rafiki uliyeambatana naye. Kumbuka maandiko yanasema, enenda na wenye hekima nao utakuwa na hekima. Na maana kumbe nikiambatana na marafiki wema ambao wana hofu ya Mungu ndani yao, na mimi nitakuwa kama marafiki hao jinsi walivyo. Zile tabia zao zitakuwa pamoja nami, ile hekima na ile nuru iliyoko ndani yao, lazima nitakuwa mtu wa tabia hiyo. Lakini kama nikiambatana na marafiki wabaya waliopumbavu, na ule ule upumbavu utakuja kwangu, na mimi nitajikuta nimewaka tamaa, hata kama sikuwa na tamaa, nimejikuta nimeanza tabia ya uzinzi na uasherati, kwa sababu automatically tu ile tabia itatoka kwa huyu mtu na kuja kwangu. Maandiko yanasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tena yanasema msidanganyike. Ina maana ni jambo lililothibitishwa kabisa ya kwamba kama mahali popote kukiwa na mazungumzo mabaya, ina maana tabia njema ambayo iko ndani ya huyu mtu mwema itaondoka kwa sababu amekutana na mazungumzo mabaya. Jaribu kufikiri kampani yako ulio nayo. Ijapokuwa unasema ya kwamba umeokoka, lakini bado mifano ya marafiki ulio nao hawamfanani Yesu Kristo, hawamlingani Yesu Kristo. Sasa unawezaje kuwa salama ikiwa kama marafiki hawa unapokutana nao mazungumzo yao ni kwa habari ya wanawake, mazungumzo yao ni kwa habari ya mabinti? Unawezaje kuwa salama? Mazungumzo yao ni kwa habari ya wanaume. Unawezaje kubaki salama? Lazima uchukue hatua ya kutoka katika marafiki hao. Ndivyo maandiko yanavyotuagiza, ndivyo maandiko yanavyotuambia. Sasa utakuta vijana na wazee tena ambao wanasema wanaokoka, mazungumzo yao ni kwa habari ya wanawake, na wanawake nao wanapokutana mahali popote pale ni kuzungumza kwa habari ya wanaume. Sasa unawezaje kuiepuka dhambi ya uzinzi na uasherati ikiwa bado uko kwenye mazungumzo ya marafiki wabaya? Jaribu kufuatilia chatting zako mtandaoni. Unapoenda Facebook unafuata nini? Na ninataka nikwambie hizi social media hizi zote hizi shetani amekwisha ziteka. Kama usipokuwa makini kwa kumtaka Bwana akufundishe na kuelekeze mambo mengine, sio Bwana lazima akufunulie. Unaona tu mwenyewe, unajua ya kwamba kwa haya ninayoyaona, hebu nenda kafungue Facebook uone kipi ambacho kitatokea. Cha kwanza kwako ni ujumbe uliobeba uzinzi na uasherati. Nenda huko.
Ni picha ambazo unaona kabisa wadada wako uchi. Halafu sasa ukienda kutazama huko na ukaangalia huko na una spend a lot of time, muda mwingi sana huko huko mtandaoni unachati nini, halafu utegemee moto wa kimungu uwe ndani yako, halafu utegemee uepuke hii dhambi ya uzinzi na uasherati. Ili kuepuka dhambi hii ni lazima uondoe mazingira haya. Mwana wa Mungu, lazima tuondoe mazingira ambayo yatatupelekea sisi kutenda dhambi. Kama una marafiki ambao unajua kabisa wao wana karakta za uzinzi na uasherati, ni lazima uweze kuondokana nao. Maandiko yanatueleza katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 5 ukianzia ule mstari wa 27, maandiko yanazungumza, yanasema kwamba mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Ina maana nitakapokwenda Facebook nikatazama picha iliyo uchi, tayari lazima mazingira ya kutamani yataingia ndani yangu. Jua ya kwamba hapo tayari nimekwisha kutenda dhambi ya uzinzi na uasherati. Na ndio maana nasema dhambi ya uzinzi na uasherati sio lazima watu wakutane wazini au wafanye uasherati, ila mazingira uliopo yanaweza yakakusababishia wewe uweze kutenda dhambi hiyo hata kama hujafanya tendo lenyewe. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yamezungumza hapa ya kwamba nimtazamapo mwanamke au mwanaume kwa kumtamani, nimekwisha kuzini naye moyoni mwangu. Kwa hiyo hiyo ni dhambi moja kwa moja. Kama vile ambavyo nitakwenda kitandani na kuzini naye, ndivyo ambavyo nimekwisha kuzini naye ili hali sijakutana naye kwa kumtazama. Kwa hiyo lazima ukague mazingira uliopo. Instagram unakesha unafanya nini? Facebook unakesha unafanya nini? Chatting zako mtandaoni ni nini? Magrupu uliojiunga ni yapi? Mbona umejiunga magrupu ya stori za mapenzi halafu bado unasema umeokoka, halafu bado unasema Mungu nisaidie uweze kuishinda dhambi hii. Kuishinda dhambi hiyo ni lazima uweze kuondoa vitu hivyo. Toka kwenye magrupu hayo. Toka kwenye marafiki ambao unajua kabisa moyoni mwao mawazo yao ni ya uzinzi na uasherati. Bwana Yesu akusaidie sana. Hebu angalia mstari wa 29 katika hii Mathayo 5 unavyozungumza, unasema, jicho lako la kuume likikukosesha ling'oe, ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Na mkono wako wa kuume ukikukosesha ukate, utupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Anapozungumza anasema kiungo chako kimoja, yaani mguu au mkono au jicho, ukikukosesha utoe. Anamaanisha mtu. Maana ukienda katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12 kwa habari ya karama, katika ule mstari wa 12 utaona anaeleza ya kwamba sisi ni viungo tunaounganisha mwili wa Kristo. Kwa hiyo mimi ni jicho, mwingine ni mguu, mwingine ni kichwa. Kwa hiyo mwanadamu ni kiungo, hususan mwanadamu aliyeokoka. Sasa kiungo au jicho au mguu unaozungumzwa hapa hamaanishi moja kwa moja jicho hili ambalo naliona. Inaweza ikawa hivyo by the way, lakini hasa kitu ambacho ninataka nikufunulie katika maandiko haya, anazungumza kwa habari ya ndugu yako, rafiki yako akikukosesha, ni bora kuachana naye kuliko kwenda jehanamu na marafiki elfu ambao walisababisha ukaenda huko. Kama unajua ya kwamba rafiki yangu huyu mazingira anayonitengenezea, mazungumzo yake sio ya kimungu, moyoni mwake hajajaza neno la Mungu, wala hapendi mambo ambayo yanamtukuza Mungu, bali yeye stori zake ni stori za madem, stori zake ni stori za wapenzi, mawazo yake ni ya kizinzi, ni lazima uachane na huyo rafiki ili uwe salama. Hata kama ukiomba namna gani, kama hautafanikiwa kuachana na huyu rafiki na kujitenga mbali naye, bado utakuwa under bondage katika dhambi hiyo, kwa sababu bado haujafanikiwa kuondoa vichocheo vya dhambi hiyo. Kumbuka, shetani kazi yake ni kukutengenezea marafiki ambao nia yao ni jehanamu ya moto. Angalia rafiki yako, je, anakupenda kwa namna gani? Na kama anakupenda, anakuexpose katika mazingira gani, ya kimungu au ya kishetani?
Hata kama ana fedha, hata kama ni tajiri, roho yako ni muhimu kuliko fedha. Ni afadhali ukatafuta na kumwomba Mungu rafiki ambaye ataiweka salama roho yako. Kama ndugu yako akikukosesha, muondoe. Ni afadhali ukaingia mbinguni peke yako, hauna historia ya kuwa na rafiki duniani, lakini roho yako iwe salama. Vichocheo vya dhambi ya uzinzi na uasherati, mazungumzo mabaya yatokanayo na marafiki wabaya, chatting mtandaoni, Facebook, huko kumeharibika. Ninapoenda Facebook, stori za kwanza ninazokutana nazo ni za ajabu, ni za aibu, ni uzinzi na uasherati. Nenda kaangalie, utaamini maneno hayo ninayokuambia. Toka kwenye magrupu hayo kijana, magrupu ya WhatsApp uliojiunga nayo, ambayo umejiunga na stories sijui za mapenzi, stories za nini, stories za nini, stories za dunia hii. Tafuta magrupu ambayo yanazungumza neno la Mungu, magrupu yenye kujenga roho yako, sio magrupu yenye kuangamiza roho yako. Hayo ni mazingira ambayo shetani anakutazamisha. Ewe mwanamke, unapoenda marafiki ulio nao unazungumza nini kama sio stori za wanaume? Mimi nipo ninataka nimchune huyu mwanaume, nisaidieni, ninafanyaje? Imefikia hatua mpaka umetafuta na dawa za jinsi ya kuwapata wanaume. Wewe ni mpagani. Hata mwenendo wako bado, yani umeubadili ili uweze kuwavutia wanaume. Ewe mwanamke, kuwa makini, maana wewe ni lango ambalo umeangusha wanaume wengi. Kuwa makini, maana hukumu yako ni kubwa. Bwana Yesu akusaidie sana. Je, unasikiliza mahubiri haya ya shetani? Mazingira uliopo, mazungumzo mabaya, marafiki ulionao, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Hicho ni kichocheo cha kwanza ambacho shetani anakitengeneza ili aweze kunasa nafsi yako. Kumbuka, hata kama ukienda kwa mchungaji wako akakuombea wiki zima, kama hautaamua kubadili uelekeo wa kuachana na marafiki na makundi na social media ambazo zinakupelekea wewe kuweza kuingia katika dhambi, hata kama tukiomba namna gani, bado hautaweza kupata msaada. Msaada ni upi? Ni kuondoka katika mazingira ambayo yanakupelekea wewe kutenda dhambi. Simu hizi smartphone ni nzuri. Mungu anataka tuhubiri injili kupitia mtandao. Mungu anataka tutangaze wema wake. Mambo yote aliyoyaumba Mungu ni mema, lakini mwanadamu ndiye ayafanyaye kuwa mabaya. Uzinzi wa sherati umetapakaa mahali kote kote kote, si katika social media, sio katika wababa, wa mama, wazazi, watu wazima unamkuta, lakini karakta alizonazo ni za kizinzi na washerati. Kaa makini, maana shetani amemwaga mapepo yaliyobeba tabia na karakta za kishetani ambazo nia yake ni kuwavuta wengi kupitia uzinzi na uasherati waangukie shimo la mauti. Wengi wameenda huko mbali, wanatafuta hadi wanawake wa kuoa mtandaoni. Hawa watu hawajaokoka. Sijui kama Mungu anaweza akakuongoza kupata mwanamke mtandaoni, inaweza ikawa hivyo, lakini ninadhani kama ukikaa vizuri na Mungu atakupatia katika mazingira ambayo anaona yeye kabisa hayatakupelekea wewe kuangukia huko katika mazingira ya uzinzi na uasherati. Wengine wameenda mpaka wanasema na mchumba ulio naye, wanaenda mpaka vyumbani, wanafika wanazungumza. Unategemea nini? Mazingira unayoyatengeneza, shetani anakutengenezea mazingira. Nenda kamtembelee mara moja tu, mnafika mnatembelea, mnapiga soli soda. Wewe unategemea nini? Unao mwili na yeye anao mwili. Kama hayatotengenezewa mazingira ya anguko, kuwa makini mwanadamu, maana shetani anabuni sera na mbinu nyingi za kuweza kukupa logic ya kwamba ndoa ni za kisasa, wokovu ni wa kisasa. Ninashuhudia wanawake wa zamani, hata walipokuwa katika uchumba walikuwa hawaruhusiwi kuonana, yani mpaka mnakwenda kufunga ndoa labda mmekwisha kuonana ni mara mbili, na pengine kwa kusindikizwa na mashemasi. Lakini vijana wa leo, vijana wa leo, vijana wa leo, kesho ni ndoa, leo wako kwenye kona, wamekwisha kumbatiana, kesho itakuwaje na nini? Upuuzi mtupu na ujinga na upumbavu ambao shetani ameuleta hata katika kanisa la Bwana. Na wachungaji nao wanafungisha ndoa za kizinzi na uasherati. Yaani watu eti wamekwisha zini huko na binti ana mimba na mtoto, eti tunakwenda kufundisha ndoa. Ndoa gani? Na nilisema ndoa sio mchungaji kusema ya kwamba eti sasa ninyi wawili mmekuwa mwili mmoja. Ndoa inakuwa ndoa pale mnapokutana katika tendo la ndoa, hapo ndipo inapokuwepo ndoa.
Sasa mlishakutana huko mkafanya ujinga wenu, mimba ikatokea ukadhihirika uzinzi wenu, halafu bado mnakuja kanisani na kutubu hakuko ndani yenu. Roho wa Bwana ananena nanyi ya kwamba ninyi hamtaweza kumuona Kristo Yesu, na mnacheza tu, mko katika mgongo wa dini ili kuficha dhambi zenu. Bwana Yesu awakemee katika jina la Yesu Kristo. Kichocheo cha pili ambacho kina facilitate au kinachochea dhambi ya uzinzi na uasherati. Kwa nini wengi wanashindwa na dhambi ya uzinzi na uasherati? Jambo la pili ni kuifuatisha namna ya dunia hii. Kuna vipengele ambavyo tunakwenda kuviangalia hapa, kuifuatisha namna ya dunia hii. Maandiko yanazungumza katika kitabu cha Warumi sura ya 12 na mstari wa kwanza na wa pili, anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mstari wa pili anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Lakini mstari wa kwanza anasema tuitoe miili yetu kuwa dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, maana hiyo ndiyo ibada yenye maana. Je, mwili wako umeutoa kwa ajili ya Bwana au umeutoa kwa ajili ya dunia hii? Umeutoa kwa ajili ya uzinzi na uasherati na ukahaba na umalaya? Maana Mungu anapomkomboa mtu anakomboa roho yake, anakomboa na mwili wake. Siwezi nikakombolewa roho halafu mwili wangu unaangamia katika dunia, halafu Mungu aseme kwamba huyu mtu yuko salama. Hapana, ni mafundisho ya kipagani ambayo yanakuja na shetani kwa wachungaji, mawakala wa shetani ambao wanahubiria kwamba Bwana haangalii mwili, anaangalia roho. Roho yako haiwezi ikawa salama ili hali nje ni kuchafu. Soma vizuri Biblia yako. Yesu anawakemea Mafarisayo, anasema enyi wa Mafarisayo vipofu, safisha kwanza ndani yako ili nje yako ipate kuwa safi. Ina maana nje yangu inakuwa safi kama ndani yangu ni safi. Siwezi nikawa msafi mbele za Mungu kwa sababu ya suti nilizovaa au pengine ni mtanashati, lakini usafi ambao Mungu anauzungumzia ndani ni utakatifu. Siwezi nikatenda uzinzi halafu ninaenda kanisani eti Bwana haangalii mwili, anaangalia roho. Hapana, hicho kilichozini ni roho yako. Yaani kabla mwili wako haujazini, roho yako ilizini. Yale mawazo yalipokuja kwamba ni kazini, tayari umekwisha kuzini rohoni. Kwa hiyo roho yako imechafuka na mwili wako umechafuka. Mafundisho haya ni ya kipagani kabisa, ambayo nia yake ni kuliangamiza kanisa la Bwana. Na wachungaji wapo tu, mitume wapo tu, ni baraka tu, maombi ya ukombozi wa familia. Ukombozi kitu gani? Mtu huyu hajafanikiwa kukombolewa, unakomboa nini? Bado mtu yuko gizani, ni mwasherati, na kibaya zaidi haumfundishi jinsi ya kuacha dhambi na kuishinda dhambi ili awe salama. Ukombozi gani unaotangaza? Kwa sababu Yesu amekuja kutukomboa katika dhambi. Sasa unatangaza ukombozi wa familia gani? Unakula sadaka tu, matokeo yake wewe ni mtume na nabii na mchungaji wa mshahara, wala haumpendi mtu huyu. Yaani ndugu zangu, ninataka niwaambie wachungaji, mitume ambao wanasimama madhabahuni hawawafundishi utakatifu, halafu wanasema ninawapenda. Huyo hawapendi. Huyo ni mchungaji wa mshahara, ni mbwa mwitu aliyejivika ngozi ya kondoo, aliyebeba Biblia, lakini nia yake anaiwinda roho yako. Wewe nenda tu huko unaangalia wingi wingi kitu gani, lakini ukombozi halisia ni mtu kuweza kushinda dhambi. Na ndio maana Mungu anatufundisha madhabahuni hapa kwa habari ya jinsi gani tunaweza tukashinda dhambi. Huu ndio upendo wa Mungu ambao anakuonya, anakuhitaji wewe uweze kubadilika. Sasa unataka upendo gani mwingine ambao Mungu aulete kwako? Bwana Yesu asifiwe sana. Kichocheo cha pili ni kuifuatisha namna ya dunia hii. Maandiko yanasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Ina maana kuna namna dunia inavyoenenda ambavyo Mkristo anayejiita Mkristo, maana tafsiri ya Mkristo ni mtu anayemfanania Kristo. Tunasema huyu anafanana na, kwa sababu tunaangalia tabia za huyu ndio zile zile, mwenendo wa huyu ndio ule ule, kuvaa kwa huyu ndio kule kule. Sasa ninawezaje nikasema ni Mkristo ili hali nitazamapo tabia zangu, mwenendo wangu, mavazi yangu, ibada yangu haimfananii huyo Kristo unayemsema? Huu lazima utakuwa ni uongo mbele za Bwana. Sasa kuifuatisha namna ya dunia hii kumepelekea wengi sana kushindwa na dhambi ya uzinzi na uasherati. Kwa nini? Kwa sababu wanatamani kufanana na dunia. Maandiko yanasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 ya kwamba msipende dunia wala mambo yake yaliyoko duniani.
Maana mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Unawezaje ukasema unampenda Mungu ili hali upendo wako na dunia vimeambatana? Wewe na dunia ni kitu kimoja. Tunapokutazama wewe na dunia hatuwezi kutofautisha. Halafu bado namsema Mungu, Yesu nakupenda, unalia hata kama ukilia na kugaragara. Kama bado unaipenda dunia, kumpenda Mungu hakuko ndani yako. Hata kama ukitoa sadaka kiasi gani, wapendwa, niwaambie kuna sadaka na msaada. Mungu atatupa neema ya kuja kujifunza sadaka yenye kibali mbele za Bwana, ili tuweze kufichua kila ambacho shetani amekipanga na anakifanya hata sasa katika kanisa la Mungu. Sasa kuna vitu ambavyo tukivitazama kwa mtu huyu tunaona kabisa ameifuatisha dunia. Nikifuatisha dunia na maandiko yanamweleza shetani katika Wakorintho wa pili sura ya 4 na mstari wa 4 inazungumza kwamba shetani ni mungu wa dunia hii. Ina maana kama nikiendana na dunia hii lazima nijue ninamfuatisha mtawala wa dunia hii ambaye ni shetani. Maana kuna namna dunia inavyotazama tofauti na Mungu anavyotazama. Ndio maana katika Kolosai 3:1 anasema yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Anajua kabisa ya kwamba kama mtu akiinvesti katika kuyafikiri yaliyo katika nchi, basi hataweza kumpendeza Mungu, kwa sababu yaliyo katika nchi ni maovu na yaliyo juu ni mema ambayo ndiyo yanayotokana na Mungu. Sasa mtu anaifuatishaje namna ya dunia hii? Jambo la kwanza ni mavazi ya kidunia. Mavazi ya kidunia, mambo ya vimini, suruali, kaptula, nguo za kubana, nguo zilizo wazi zinazoonyesha vifua na migongo kwa wanawake ni vichocheo vya dhambi. Ni lazima uelewe. Umevaa suruali hii mwanamke, tena imebana makalio, imekuchora, unauza nini? Unataka nini? Je, Mungu anatukuzwa katika mavazi hayo uliyovaa? Mbona unapovaa ni nguo ndefu ndio, lakini imeacha mabega wazi na ni mwimbaji. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu gani unayemtaja? Jistiri mwanamke, hapo unatangaza uzinzi wako. Mwanaume anapokutazama ukiwa mabega wazi na matiti nje, unategemea atawaza nini? Atamwaza huyo Yesu unayemwimba au atawaza mabega yako na matiti yako uliyoacha nje? Unatangaza uzinzi. Nyinyi waimbaji ambao mnaimba ili hali mabega yako wazi, mnaoimba miguu yenu mapaja yenu yako wazi, mnaoimba viungo vya miili yenu mko wazi, mnamwimbia shetani wala sio Mungu. Ninanena katika roho na katika Mungu, wala siko mwilini. Unatangaza uzinzi na uasherati, na wewe ni mzinzi na mwasherati mkubwa. Hata kama una nyimbo zinazojulikana maarufu namna gani, lakini kwa muonekano wako una define tabia yako ya rohoni. Unawezaje ukavaa mavazi ya kikahaba ili hali wewe sio kahaba? Wewe ni kahaba. Hata pasipokuwa rohoni wewe ni kahaba. Mavazi haya, suruali, vimini, vitopu, kaptula, mama mzima mchungaji, eti mama mchungaji naye amekuvalia suruali, halafu anasema Bwana haangalii mavazi. Acha mafundisho ya kipagani. Ndivyo unavyowafundisha washirika wako hivyo, ya kwamba Bwana haangalii mavazi. Kwa hiyo unakuja umejipamba kama unavyotaka katika kanisa la Bwana, haujui kanisa la Bwana lina utaratibu wa jinsi ya kuenenda. Bwana Yesu akusaidia sana, maana ingali uko hai kimwili, lakini kiroho ninakuhurumia ya kwamba una jina la kuwa hai, lakini umekufa. Mavazi haya ya kidunia yanachochea dhambi ya uzinzi na uasherati. Nia na agenda ya shetani ni kuwavuta wanaume wengi kwake ili wapate kuanguka na wanawake na wasimuone Bwana. Na hakuna jinsia ninayoihurumia kama wanawake, maana wamejaa jehanamu hata saa hii, na watapeleka wengi jehanamu. Maandiko yanasema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake hayasababishaye. Ewe mwanamke ambaye unaleta makwazo kwa mwanaume kwa kuvaa mavazi ya kikahaba, ujue unaole. Na anguko kubwa la mwanaume limekuwa kwa sababu ya mwanamke. Hivi mwanamke ukijistiri kuna tatizo gani? Unauza nini? Mbona hata mimi mapaja ninayo. Unauza nini ambacho ni cha ziada? Bwana Yesu akusaidie sana. Maana hata sasa mimi ninakuona wewe kama wakala wa kuzimu uliyekuja tu katika mwili, lakini ni pepo ndani yako ambalo nia yake ni kuwavuta wengi na kuliharibu kanisa la Bwana. Hizi ni agenda za shetani ambazo anakuja nazo. Hauwezi ukaja na mavazi ya kikahaba tukakuruhusu kuabudu hapo. Labda kama umekuja kuokoka, tutakufundisha jinsi ya kujistiri. Jistiri.
Kabla ya kufanya jambo lolote, jaribu kutafakari jambo hili, ni nani anayebeba utukufu? Unavaa kwa ajili ya Mungu au unavaa kwa ajili ya watu? Eti nikuulize, mavazi ulio nayo ni kwa ajili ya Mungu au ni kwa ajili ya watu? Acha kuvaa vivazi vya kitoto, suruali acha. Mavazi ya kikahaba haya, hata kama ni suruali kubwa namna gani, jistiri mwanamke. Shetani anabadilisha mitindo, anabuni mavazi marefu lakini bado ni ya kubana. Nia ni nini? Tuone mchoro ya kwamba huyu ni namba 8 figa, kwa hiyo tumtamani. Ni marefu ndio, lakini angalia mtindo uliopo ni wa kubana sana, kiasi kwamba sasa hata kutembea huku kwa mwanamke kunakuwa ni tabu. Ni nia ya shetani. Tatizo sio kuvaa mavazi marefu, bado tutajadili mavazi hayo yanamtukuza Mungu. Ewe mwanamke, mavazi yako, ewe mwanaume, hizo modo ambazo unavaa zinabana, halafu unatuimbia mitindo yako ya kunyoa hiyo, halafu bado unatuimbia eti gospel. Si gospel ya wapi? Mimi naita gospel ya kuzimu. Mungu anatufundisha ustaarabu, na kwa Mungu kuna utaratibu ya kwamba utakatifu ni huu wanangu. Na wachungaji, hebu hubirini. Unapomwambia mtu aache dhambi, mwambie aache nini na nini. Maana mwingine usipomwambia hiki ni dhambi, yeye atajua ya kwamba hata hiki kimini nilicho nacho sio dhambi, ataendelea kuja nacho. Halafu wewe bado unaendelea kulaumu ya kwamba hawabadiliki. Hawabadiliki kwa sababu wewe ndio unaofundisha nusunusu. Eleweka. Acha mafundisho nusunusu, mafundisho ambayo yanapoza, tunang'ata na kupuliza, unang'ata na kupuliza, unang'ata na kupuliza, ya kwamba hey, lazima upendeze, lakini angalia jinsi ya kupendeza. Yani unang'ata na kupuliza. Mwelekeze mtu ya kwamba kupendeza kupi kuliko zungumziwa katika Biblia, sio mwonekano. Sisemi kwamba watu wasipendeze, lakini ipambe kwanza roho yako. Ukipamba roho yako kama Petro anavyozungumza, hapo ndipo hata nje yako utajua unaipamba katika namna gani. Mavazi ya kidunia ni vichocheo vikubwa vya dhambi ya uzinzi na uasherati. Rafiki yako kama na mavazi haya, achana naye. Kama unaona kuna mazingira, na hata kama pengine wewe mwenyewe kuna namna umefungwa katika jambo hili, badili mavazi yako, jistiri, badili mwonekano wako. Kwa jinsi moyo wako ulivyo, ndivyo hata nje yako itakavyokuwa. Hauwezi ukawa salama, hauwezi ukawa salama rohoni na mwilini uwe mbaya. Hapana, kile kilichoko ndani ndicho kinachozaliwa nje. Bwana Yesu akusaidie sana. Jambo lingine ambalo linaonyesha kwamba mtu huyu anaifuatisha dunia ni kwa habari ya miziki na filamu za kidunia. Tunazungumza kwa habari ya vichocheo vya dhambi, hususan tukijaribu kuangalia vichocheo vya dhambi ya uzinzi na uasherati. Kama hautokubali kuyaacha mambo haya na kuyaepuka, hata kama utahubiri namna gani na kuomba kiasi gani, dhambi hii hautaikwepa. Utakuwa ni mtu wa tamaa, kwa sababu bado mazingira uliopo yamebeba vichocheo na vishawishi vya dhambi. Muziki na filamu ya kidunia, asilimia 99.5 miziki ya kidunia yote ina maudhui ya vichocheo vya dhambi. Ni nani anayekubaliana na mimi? Ninarudia tena kusema asilimia 99.5, tena ninaweza nikasema 100, miziki yote ya kidunia ina maudhui ambayo ndani yake yana vichocheo vya dhambi ya uasherati. Sikiliza tu miziki inayotoka, ni michache ambayo inamfundisha na kumwelimisha mtu, lakini mingi ni agenda ya shetani ambayo nia yake ni kumteka mtu. Ninawezaje nikasikiliza miziki yenye vichocheo vya uasherati na uzinzi halafu roho yangu ikawa salama? Kumbuka tumezungumza kule tukasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya ni sawasawa na kusikiliza miziki ya kidunia, kwa sababu ninaposikiliza roho ile inakuja ndani yangu, ninakuwa mtu wa tabia ya miziki ninayoisikiliza. Ndio maana unatakiwa kuwa makini sana, hata miziki hii, hata hizi nyimbo zinazoitwa nyimbo za gospel, nyimbo za kimungu, lazima uelewe ya kwamba tatizo sio kumtaja Mungu, ni kipi kilichobebwa katika wimbo huu, ni roho ipi iliyoko nyuma ya wimbo huu. Sasa kibaya zaidi ni kwamba vijana hata katika kanisa la Mungu lote kwa ujumla ni nyepesi sana kujua nyimbo za dunia, miziki ya dunia kuliko hata neno la Mungu. Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Zaburi ya 119 na mstari wa 11. Lakini leo hii vijana wengi Watu wengi ambao wanasema wameokoka, moyoni mwao hawajaliweka neno la Mungu, na kibaya zaidi wameweka miziki. Anajua miziki ya kidunia, wimbo gani umetoka juzi, kuliko hata kumjua Mungu aliyeandikwa katika neno la Mungu. Ni mwepesi sana kujua mambo ya kidunia. Anamjua Diamond zaidi ya Yesu Kristo anavyomjua. Anajua waimbaji wote wa kidunia zaidi ya mitume ambao wamezungumzwa katika maandiko matakatifu. Hata watoto wadogo siku hizi, hebu jaribu angalia vinavyo katika viuno huko mtaani kwa nyimbo hizi za kina Hani, za kina Zuchu, halafu unategemea eti kwamba huyu mlokole, huyu ni mlokole anamjua Mungu. Hapana, wewe na familia yako umepotea. Ewe mzazi, kama usipomlea mwanao katika mazingira ya kumjua Mungu, hakika hukumu iko juu yako. Watoto wengi wameharibika huko wanakokwenda, wapi, mashuleni, sehemu gani, kote wameharibika. Wanakutana na marafiki ambao vichocheo vyao ni katika dhambi tu. Ni katoto kadogo lakini kanavyokata kiuno, halafu ni katoto ka mzee wa kanisa, ni katoto ka mshirika fulani wa kanisa fulani, anasema ameokoka. Kabla mtoto hajaharibika, wewe mzazi uliharibika kwa sababu hukumlea katika njia ya Bwana kama jinsi ambavyo maandiko yanavyozungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukasikiliza miziki ya kidunia ukawa salama. Futa hiyo miziki, futa hizo bongo flava zote kwenye simu yako kijana. Ondoa, ondoa, ondoa. Weka neno la Mungu. Kwenye mitandao wameturahisishia siku hizi, kuna Biblia za audio ambazo unaweka huko, unakuwa unasikiliza Yohana 1:1 anazungumza. Kwa kadri unavyosikiliza unazidi kujengwa. Mahubiri ya neno la Mungu siku hizi yanapatikana mtandaoni, lakini wewe unasema ya kwamba umeokoka, lakini bado miziki ya kidunia imejaa ndani yako. Asilimia 99.5, asilimia 100 ya miziki ya kidunia ni ya ibilisi shetani. Ijapokuwa anatumia sanaa ya kuficha maneno yanayozungumza, lakini yakifunuliwa ni uzinzi na uasherati. Mawakala wa kuzimu hawa ambao unawasikiliza, utakutana nao jehanamu, wewe pamoja na hao ndugu zako. Vile vile kutazama filamu, vitabu na tamthilia za kimapenzi. Umejaza vitabu kwenye simu yako, soft copy, vitabu na tamthilia za kimapenzi, filamu ulizonazo nyumbani, zote maudhui yake yaliyobeba ni ya uzinzi na uasherati. Angalia tu filamu za kibongo bongo hizi unazoziona ni uzinzi na uasherati, halafu nakuta wewe na familia yako mnaangalia hapo. Wakati mwingine mpaka unaona aibu kuangalia mbele ya watoto. Eti filamu wanakamatana, wanalambana midomo, halafu na mtoto yuko hapo. Unamfundisha nini huyo mwanao? Ondoa, weka filamu za kimungu, weka neno la Mungu. Watoto wako washinde wanasikiliza neno la Mungu, walazimishe hata kwa fimbo kumjua Mungu. Ndivyo inavyotakiwa na ndivyo maandiko yanavyotuagiza. Hizi filamu, vitabu na tamthilia za kimapenzi zingine zinapatikana hadi Facebook, ziondoe, ondoka huko. Kama una mambo haya katika simu yako na unatamani kuishinda dhambi ya uzinzi na uasherati, ni lazima uyaondoe mambo haya, la sivyo utaendelea kuwa mhanga mpaka Yesu anarudi, na jehanamu utaenda wewe mzima mzima na mambo yako haya. Tafuta vitu vingine vya kuwa busy navyo, sio hayo. Na bahati mbaya zaidi, hata tunapokuja katika swala la mpira limeteka wengi, halafu tunapohubiri ya kwamba ni dhambi, wengi hawaelewi. Nikwambie labda hivi, unakaa dakika 90 katika mpira. Je, una dakika 90 zingine za kukaa na Mungu wako na kutafakari neno la Mungu? Unaupenda mpira kuliko Mungu au unampenda Mungu zaidi ya mpira? Jaribu kujipima wenyewe. Maandiko yanasema kila lililotukuka mbele za wanadamu ni chukizo kwa Mungu aliye hai. Angalia jinsi ulivyo na mashabiki wengi. Je, hao wote wanamshabikia Mungu? Tungelikuwa tunajaa kwa Mkapa pale kwa ajili ya Mungu, hakika nakwambia dunia ingalikuwa paradiso ndogo, kwa sababu Mungu angalikuwepo. Lakini hebu angalia anayeabudiwa ni nini? Na kibaya zaidi, timu hizi zinaubia na kuzimu. Halafu leo hii eti mimi nishabikie mpira niwe salama. Lazima uelewe, mtu yuko tayari kujinyonga kisa mpira, halafu mtu huyu ameokoka, hawezi kumaliza ibada, anawahi mpira, halafu mtu huyu anasema ninampenda Yesu, ninampenda Yesu. Kuwa makini na maneno unayozungumza. Unapenda dunia, kuifuatisha namna ya dunia.
Angalia, chochote unachokipenda kuliko Mungu, hicho ni dhambi. Awe mke wako, wawe watoto wako, iwe gari yako, kazi yako, ikizidi tu upendo kwa Mungu, jua kabisa hata kama kitu hicho ni chema, ni kibaya mbele za Mungu. Usifuatishe dunia mwanadamu. Dunia haiwezi kumpendeza Mungu, maana dunia ni mwili, dunia ni hisia za kibinadamu, dunia ni kuzimu, na Mungu wa dunia hii ni shetani. Yule anayependa dunia kuliko Mungu hawezi kumpendeza Mungu. Jambo lingine ambalo ni kuifuatisha dunia ikiwa ni kichocheo cha dhambi ya uzinzi na uasherati ni kutazama picha na video za kizinzi ambazo zinaitwa kwa Kiingereza pornography. Wengi wametekwa masturbation. Vijana wengi wametekwa na mambo haya. Anashinda mtandaoni searching for these videos, pornographies. Wazungu wameharibika huko Marekani, wapi, hakuna Mungu tena. Tamani kuwa na Mungu wewe mwenyewe binafsi. Huko kumeharibika. Angalia pornographies video ziko katika simu ya mtu aliyeokoka na anasema anampenda Yesu, alafu anasema mchungaji, kwa kweli roho ya tamaa imenizidia, naomba uniombee. Hapana, ni rahisi sana kuweza kuombea pepo liweze kutoka ndani ya mtu, lakini ni ngumu sana kuweza kuombea tabia ya mtu kama hajaamua kuacha. Achana na mambo haya ya pornography, achana nayo masturbations. Hebu kuwa busy na Mungu, weka neno la Mungu ndani yako. Tamani sana kuwa busy na mambo ya Mungu. Ni kazi zako na Mungu. Ni nani atakaye kuja kwako? Maisha ya dhambi ni uamuzi. Kitu ambacho shetani anakifanya ni kutengeneza mazingira haya, mazingira ambayo tunayasema, mazingira ya mazungumzo mabaya kupitia warafiki wabaya, mazingira ya kuifuatisha dunia, mavazi ya kidunia. Tena unapenda mitindo ya dunia kuliko hata Mungu. Angalia huyu dada hawezi kuja kanisani na vinguo hivi, eti anasema ya kwamba anaenda kanisani. Hapana, lazima mambo haya yaweze kuondolewa katika kanisa la Mungu ili sisi sote tuwe salama. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, ondoka katika mavazi mabaya, marafiki wabaya, ondoa miziki ya kidunia na usisikilize kabisa. Na hata kama wakati mwingine ni nyimbo za kwaya ambazo naziita nyimbo za kwaya, angalia, mwombe Mungu akusaidie, maana waimbaji wengine wengi wanaoimba nyimbo hizi za gospel ni mawakala wa kuzimu. Hata kile wanachokiimba nia yao tu ni kuinasa nafsi yako. Wanainasaje nafsi yako? Wanamtaja Mungu, hatujui ni Mungu gani, maana maandiko yanasema hata shetani ni mungu wa dunia hii. Lakini vile vile hata kama wanamtaja Mungu au Yesu, lakini mionekano yao ni ya kizinzi, ni ya kiasherati, ni ya kidunia. Halafu tuseme hawa wanamwimbia Bwana. Ondoa miziki hiyo, acha kutazama video za pornography, weka neno la Mungu ndani yako, tafuta mahubiri ya watumishi wa Mungu, tamani sana kuwa busy na majukumu yako, usimpe ibilisi nafasi ya kutawala. Haya ni mazingira ambayo Mungu ametupa neema ya kututazama ili uweze kuishinda dhambi. Lakini nataka nimalizie kwa kuzungumza na kusema ya kwamba kuishinda dhambi yoyote ni maamuzi, na dhambi yoyote ina vichocheo vyake. Kama usipokubali kuondoa vichocheo vya dhambi ya uongo, vichocheo vya masengenyo kwa kuachana na marafiki wabaya na vichocheo na mazingira yote ambayo yanakupelekea wewe kutenda dhambi fulani, hakika hautaweza kuishinda dhambi. Kama Yusufu alivyoweza kuishinda dhambi la jaribu ya uzinzi na uasherati kwa Potifa, kwa mke wa Potifa, ndivyo hata sisi tunaweza kuishinda dhambi. Kumbuka maandiko yamesema zinaa inakimbiwa, ikimbie zinaa, sio uombe uikemee, kimbia. Kukimbia ni kutoka kwenye mazingira ambayo yamebeba viashiria na vishawishi vya dhambi. Yusufu akasema, nifanyeje dhambi hii nimkose Mungu wangu? Yusufu alikuwa anampenda mke wa Potifa. Kumpenda mtu au kumpenda dada fulani sio kumuingiza katika uzinzi. Maana vijana wa leo wanawadanganya wadada ya kwamba ninakupenda, kwa hiyo ninataka kukuoa, hivyo kudhibitisha hilo ninaomba tulale pamoja. Huyo ni shetani. Mtu anayekupenda hata kuingiza katika uzinzi na uasherati, maana ni kuiangamiza nafsi yako. Ni nani anaweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo zake zisiungue? Huo sio upendo. Upendo ni kusema ninakupenda, ninakungoja, tuendelee kuishi maisha matakatifu na Bwana tusaidie, halafu mkakaa mbali huku mkiendelea kumngoja Bwana. Kumpenda mtu sio kukumbatiana, kunyonyana ndimi, halafu bado mnamsema Mungu. Acheni mambo hayo ya kupapasana, katika kona za usiku, halafu bado mnamtaja Bwana. Hukumu yenu i karibu, na hata sasa Roho wa Mungu amekwisha waacha. Hamtumiki tena na Mungu. Kama ni mchungaji, kama ni mwimbaji, umepotoka. Ndio maana hata kuimba kwako sasa ni sebene, ndio maana kuimba kwako sasa ni kama watu wa dunia, muonekano wako, kwa sababu tayari Mungu amekwisha kuacha. Kuishinda dhambi ni maamuzi. Liweke neno la Mungu moyoni mwako. Jitenge mbali na marafiki watu wabaya. Tamani sana kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kuwa mtu wa maombi sana, kuwa mtu wa kufunga sana, kuwa mtu wa kutamani kujengwa na neno la Mungu sana. Ukiwa busy na mambo haya na majukumu yako na Mungu, hakika utamwona Mungu akikusaidia. Vijana walioishinda dhambi kama Yusufu wapo. Natamani kuona vijana wakishinda dhambi, maana maandiko yanasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Vijana tuna nguvu. Ninazungumza na vijana kwa sababu Mungu anatumia vijana hata sasa. Wazee wamechoka, wazee wameanguka, wazee wametoka katika kusudi. Sio angalia maaskofu, angalia wachungaji ambao wanajiita ni wa zamani na wokovu ni wa kwao. Hata sasa hawaihubiri kweli tena. Wanaposimama madhabahuni ni vichekesho tu, ni mafundisho ya ndoa tu, mafundisho ambayo yana agenda ndani yake ya kuchochea uzinzi na uasherati. Bwana Yesu akusaidie, Bwana Yesu atusaidie, Bwana Yesu akupe neema ya kuishinda dhambi hii katika jina la Yesu Kristo. Utakatifu ni maamuzi, utakatifu inawezekana. Kuwa mtakatifu inawezekana. Watakatifu walioko duniani, hao ndio walio bora na hao ndio Mungu anaopendezwa nao. Amua kuishinda dhambi kwa kuondoka katika vichocheo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kushukuru Mungu kwa neema yako, neema ambayo umeachilia kupitia somo hili. Umenena nasi mengi, mengine Bwana tusikilizapo tunasahau, lakini Mungu umetufundisha ili tupate faida. Tazama Bwana, kutokana na somo hili, yamkini Mungu umejenga nafsi ya mtu mmoja ili aweze kuishinda dhambi na kuishi maisha matakatifu. Nami Bwana, kwa neema ulionipa, ninaombea Bwana kila atakayelisikia somo hili na kila Bwana atakayefuatilia, kama kuna namna ya kushindwa kutokana na dhambi na masumbufu ya dunia, katika jina la Yesu Kristo, mpe neema ya kuweza. Wewe Yesu ambaye ulitupa mfano wa kuishi maisha matakatifu, ndiwe Yesu ambaye ninakutaja. Unasema katika Ibrania 13:8 ya kwamba wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele, haubadiliki. Uliyewashindia kina Paulo wakakaa bila kutenda dhambi ya uzinzi na uasherati. E Bwana, ndiye ambaye unatushindia hata sasa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tupe macho ya rohoni ya kupata kujua agenda za kuzimu ambazo shetani anazipanga juu ya roho zetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ewe shetani ambaye unatuvuta ili tuweze kutenda dhambi kwa kututengenezea mazingira, hata sasa tunajiondoa kwa msaada wa jina la Yesu Kristo. Tazama, maandiko yanasema mwana wa Adam alidhihirisha ili apate kuzivunja kazi za shetani. Tazama, kazi za ibilisi zinavunjika hata sasa katika jina la Yesu Kristo. Kamwambia Petro ya kwamba wewe ndiwe jiwe na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Ninaomba rehema kwa ajili ya kanisa lako ambalo limepotoka, e Bwana, kanisa litembealo kwa kufuata mwili wala sio kwa kuongozwa na Roho wako Mtakatifu. Tupe neema Yesu ya kukufanania na kuishi katika ukamilifu. Ukawaambia wanafunzi wako katika Mathayo 5:48 ya kwamba mtakuwa kamilifu kwa sababu Baba yenu ni mkamilifu. Ninaliombea kanisa lako Bwana, kanisa lisiloonekana, kanisa la waenda mbinguni, watakatifu wako waliojitenga na dhambi, wasiotamani kunajisika na mambo ya dunia hii, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naachilia uweza na mamlaka. Nami Bwana najikabidhi mikononi mwako, maana najua kutokana na siri hizi ambazo unanitumia kuweza kuzisema mbele za watoto wako, shetani hataacha kutengeneza mazingira ili apate kuniangusha. Nami Bwana nimejua fikra zake, na hata saa hii e Bwana nipe neema ya kusimama katika utukufu wa jina lako.
Bwana Yesu Kristo, tupe kufanana nawe na zaidi sana Bwana, ujapo katukumbuke katika utukufu wa jina lako na kutukuza Mungu, maana nalipenda kanisa lako la nyakati hizi za mwisho, kanisa la Laodikia. Na ndio maana Bwana huachi kutuonya, huachi kusema nasi. Warehemu wachungaji ambao wanahubiri matakwa yao na wamekwisha anguka hata sasa, katika jina la Yesu Kristo. Wale kondoo ambao umesema utawakusanya magharibi, mashariki, Baba wawe na mchungaji mmoja hata sahiye Bwana, ukawakusanya sawasawa na utukufu wa jina lako. Nalihimidi jina lako Bwana, nikimwombea mfuatiliaji wa mafundisho katika chaneli hii, endelea kumjenga, endelea kumsaidia, na zaidi ukamkumbuke yeye na nyumba yake katika utukufu wa jina lako. Mwokozi Yesu, nakuinua na uinuliwe juu sana, juu sana, juu sana Yesu, wewe ambaye haulinganishwi na kufananishwa na chochote. Sante Adonai, sante Roho Mtakatifu, asante Yesu, asante tena, asante Bwana, asante katika jina lako, asante kwa ushindi huu, asante kwa neema, asante kwa siri hizi, asante kwa nguvu zako, asante kwa neema, asante kwa rehema, asante kwa ajili ya kanisa lako, asante e Bwana kwa ajili ya watakatifu wako, na kutukuza Mungu nikiomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, atupae kushinda na zaidi ya kushinda katika yeye. Hata yule ambaye atakuamini pengine baada ya kusikia mafundisho haya, e Bwana, mjenge katika imani hii mpaka mwisho katika jina la Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu, maana upo, ni katika jina la Bwana Yesu, amen.